Zikiwa zimesalia siku 12 kufikia zoezi la sensa ya watu na makazi nchini, serikali imesema maandalizi kuelekea zoezi hilo yamefikia asilimia 95, kiwango ambacho kinatoa matumaini ya kufanikiwa kwa asilimia 100 kama ilivyopangwa. Mwandishi wetu Selemani Kodima anasimulia.
Hayo yamebainishwa na mtakwimu mkuu wa serikali Daktari Albina Chuwa wakati akizungumza leo na waandishi wa habari jijini Dodoma, ambapo amebainisha kuwa mchakato umefika pazuri na kwa sasa wanaendelea na zoezi la mafunzo kwa makarani na wasimamizi wa sensa ngazi ya tatu ili kukamilisha asilimia zilizobaki.
Ninadiriki kusema kuwa maandalizi kwa ujumla yamefikia asilimia 95. Bado asilimia 5 tu ya maandalizi haya kufika tarehe 23 mwezi Agosti 2022. Kiwango hiki cha asilimia 95 kinatupa imani sisi kama watendaji kwamba zoezi hili linakwenda vizuri, na ni matumaini ya kila mmoja wetu kwamba tutafanikiwa kufanya sensa yetu kidijitali kama ilivyopangwa na kama nchi nyingine katika bara la Afrika, Ulaya na Amerika walivyofanya sensa zao katika mzunguko wa miaka ya 2020. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na mafunzo ya makarani na wasimamizi wa sensa 205,000 ambayo ni mafunzo ngazi ya tatu na ya mwisho, na ni ngazi sasa ya makarani na wasimamizi watakao kwenda kuhusika katika kuhesabu wananchi na pia kuchukua taarifa zao za kidemografia, kiuchumi na kijamii.
Aidha, amesema watumishi ngazi za wilaya wanapaswa kuwa na desturi ya kutembelea mafunzo yanayoendelea kwa lengo la kubaini changamoto zilizopo ili zitafutiwe ufumbuzi mapema. Pamoja na mambo mengine, serikali imesema inatumia kiasi cha bilioni 400 katika kukamilisha zoezi hilo, ambapo asilimia 85 ya fedha hizo zitatumika katika malipo ya mafunzo, huku asilimia 15 zikitumika katika shughuli nyingine.
Watumishi wa serikali katika kutekeleza majukumu yao watalazimika kutembelea vituo vya mafunzo ndani ya mkoa husika kwa lengo la kuhakikisha kila kituo kina idadi sahihi ya walimu kulingana na mahitaji. Na katika zile wilaya ambazo kuna wakufunzi wengi zaidi, itabidi wa move kutoka wilaya nyingine kwenda wilaya nyingine. Serikali imetenga bilioni 400 na zikapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asilimia 85 ya bilioni 400 zinaenda kwa mafunzo, kulipia mafunzo nayaona yanayoendelea nchi nzima, zinaenda kulipa hao watu 205,000. Asilimia inayobaki inaenda kulipia watu wakati wa kuhesabu watu hawa hawa. Na ndiyo maana kama mmenisikia vizuri kwamba wakati wa kuhesabu watu wanaohusika ni nani? Ni makarani na wasimamizi. Na tunaenda kuwalipa nini? Package. Regardless wewe ni mtumishi wa umma, unasaini mkataba na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwamba ukihesabu watu kwa muda wa siku 6 tunakulipa package ya hela hii.
Selemani Kodima, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.